Atachukua kweli?
Ah, atachukua wapi?
Ah, lazima ichukue hiyo.
Angalia tayari sahihi. Yuko na points 33.
Sasa ndio namba 1 hiyo.
Hawezi kuchukua kitu.
Lazima ichukue. Msimu lazima ichukue, maana hiyo ndo namba 1.
Unajua sasa hii ndio imetoa Sasa hii ndio imetoa nini?
Arsenal hachukui kitu.
Best defense. Iko na best defense sasa hii.
Sawa, naelewa, lakini sasa lazima.
Ah,
Oh, aje maneno.
Ah, poa.
Vipi, vipi?
Eti, inakuwaje?
Fresh kabisa, inakuwaje?
Bwana, nasikia Arsenal, Arsenal.
Ah, hawa ni washamba na ati Arsenal wanashinda. Wanashinda nini?
Sina mwana London kama atashinda Arsenal, mwana London kazi yake ni nini?
Arsenal sasa hii ni mbaya.
Lazima Arsenal ichukue hapo. Si unajua tarehe hiyo ndo namba yao.
Mimi sikuelewi.
Kwani kila mara.
Hapo hapo tunapingana hapo.
Pia mimi tunapingana. Arsenal hachukui kitu.
Kutangulia sio kufika.
Sawa, naelewa. Lakini pale lazima
Ah, hakuna kitu kama hiyo. Lakini watu piga makelele na vitu safi kule.
Wapi?
Umeona? Jamaa.
Unifanye mchongo basi mwanangu.
Sasa hapo nani atatoka naye yule?
Ah, itatoka naye.
Acha nitoke naye.
Ama nianze?
Oh, wewe bwege wewe.
Tulia.
Juzi alipita hapo akajidaisha na kusema.
Tulia,
Dada, mambo?
Poa.
Uko poa?
Niko poa.
Wewe ni mgeni maeneo haya?
Eh, ni mgeni kuja kwa shangazi.
Oh. Sasa samahani kidogo, naweza ongea kiasi?
Eh, tunaweza ongea.
Sawa. Asante sana dada kwa muda wako. Najua wewe ni mwanamke mzuri sana. Waweza nisaidia na namba yako baadaye nikakutafuta?
Sina simu mimi.
Ah, sasa nitakupata vipi?
Tunaweza onana tu wakati wowote.
Kwani wewe unaishi wapi?
Nikuja kwa shangazi.
Oh.
Samahani, tutaonana wakati mwingine. Kijana mzuri, juu muda unaenda.
Sasa dada. Dada. Tu.
Jamaa kwani kafanikiwa ama ni vipi?
Sielewi kama kafanikiwa.
Yule jamaa mkali.
Ah, inakuwaje mwanangu?
Anaonekana.
Sorry.
Kaja kwenye mfumo ama?
Vipi mwanangu, inakuwaje?
Yule mtoto mkali mwanangu.
Ah, unaona sasa.
Anaonekana yule mtoto yuko fresh sana.
Unaanza kwa kama la video. Umechemka.
Sikuchemka. Amesema atanitafuta
Ah, yule mwanangu hawezi kuchemka.
Sasa hata kumbe hata hakuna kitu umeongea, amesema kutafuta, unaanza kujigamba, unajigamba nini sasa?
Yule mtoto amenielekeza kwao yule mtoto.
Shida si kwao.
Yule mtoto pisi lakini mwanangu.
Yule mtoto ni mrembo.
Lakini nakuelewa mwanangu, hawezi kuchemsha.
Tutapatana lazima. Si wajua wewe.
Ah, naelewa, naelewa.
Nyinyi wote wawili, wote wawili mabwege, ndio maana mnaelewana.
Muone huyu.
Unaona?
Aswa kali.
Juzi alipita mswazi fulani hapo kafeli. Sasa yeye mwenzako naye ameenda kule.
Na nikimpata.
Feli.
Sasa itakuwa ni chance yako.
Ukishindwa mimi kesho akipita nipite naye.
Ah, acha hivyo. Yule mtoto ni wangu.
Lakini nimekwambia niachie mimi pale.
Sasa mbona?
Yule mtoto ni wangu.
Ah, alikuwa unaniachie mimi pale.
Sasa ni wako na hata mjaongea kitu.
Mimi ningenyosha yule mtoto.
Tumeongea pale ama yule mtoto
Ah. Sawa, acha nikubali mimi sikuweko. Lakini tutajua matokeo.
Lakini inaonekana alikuwa ananiachie mimi, ile tu singenyosha mimi.
Mwenzako juzi alisema hivi.
Unaelewa tayari mimi wewe.
Alisema hivi juzi tukamwachia akafeli.
mtu Arsenal wewe unajua nini wewe?
Wewe utafeli kama Man U wewe. Ngoja tu.
Ah, siwezi mimi sijua tayari Arsenal namba 1 kila mara.
Ah, Arsenal number 1 nini?
Mtu Arsenal unaweza nini mademu wewe?
Siwezi mimi na.
Mbona ile game Chelsea walikuwa na red kisha mka draw.
Ipi?
Hiyo ni akili. Hakuna kitu.
Kapigwaje na Aston Villa? Kapigwaje na Aston Villa?
Aston Villa.
Ah, ilikuwa bado hatujajipanga vizuri pale ya.
Munyonga
Acha mambo ya Aston Villa. Ongea mambo ya yule mtoto. Yule mtoto ni mrembo.
sasa wewe nawe umebuki tayari, umepewa date na vipi date? Wewe si rijali wewe.
Sifike basi hiyo deti.
Mebugi huyu jamaa. Mebugi
Ah, sawa, acha tuone. Check, mimi nilikuwa na nini shida mwanangu?
Yeye nataka kupanda panda kule majuu.
Wewe panda, acha tuangalie waswazi sisi wakipita pita, maana si unajua holiday hii.
au vipi? Fresh basi.
Ah, sawa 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 sawa.
Sasa shwari.
Ole.
Amekudirect kwao ama unajua kwao?
Amenidirect.
Sasa unasemaje? Mida mida hizo saa 10 10 tumshukie.
Kwani kwa hukujui?
Tuelewa.
Kwani kwa hukujui mwanangu?
Tutaenda tutashuka huko chini.
Eh, niko hivyo tupande pande baadaye huko juu.
Basi fresh. Naona ni masaa ya lunch mwanangu. Sasa check.
Karibu kufika sasa hivi.
Yaani pita pale nimwangalie mama kama amefanya fanya maneno alafu takushtua mida mida.
Shwari niga.
Afuli.
Fresh.
Kama umeamua kuanzisha mahusiano na mimi, basi nipende mimi tu. Nahitaji kuwa na mtu mmoja ambaye atanijali mimi pekee.
Usijali. Wewe ni mwanamke ambaye hautaki kuchanganya na kitu chochote kile. Nitakupenda peke yako kwa sababu moyoni mwangu umeundwa kwa nafasi moja pekee ambayo ni wewe. Nakupenda sana.
Nakupenda pia Tom.
Asante kwa muda wako. Tutaonana baadaye.
Tom, bye.
Bye tu.
Hodi.
Karibu. Mambo.
Oh, niko poa sijui.
Poa. Yaani uko sawa. Sasa mbona jana hukuja?
Si nilishinda hapa na hukuja mtu yoyote. Ukakuja wapi?
Mimi nilikuja nikakukosa, mbona haeleweki siku hizi?
Nilikuwa hapo.
Eh?
Nilikuwa hapo.
Oh, sasa hata nilikuwa nataka kutoka mimi.
Sasa ndo nasemaje?
Twende zetu hivi basi. Vipi? Mbona kama nasikia sauti?
Tom, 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 Tom,
Hebu
Tom, Tom. Si vipi? Ah.
asante, mambo. Rajabu yuko wapi? Ah, tole hicho kiti hapa, nipigie simu nisubiri. Asante. Mbona ameenda mbali?
Ah, sijui lakini acha nimpigie simu. Hello. Kwani uko mbali? Kuna shida huku nyumbani, harakisha ufike haraka. Okay, sawa, Tom anakusubiri hapa.
Yuko wapi?
Uko Marafa lakini ana
Okay, sawa.
Kwani kuna shida gani shemu?
Unakumbuka ule msichana mpaka nikwambie? Basi subiri kidogo. Mbona kama nasikia sauti?
Tom, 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 Vipi? Ah.
Vipi ndugu yangu?
Salama, karibu.
Ah, mbona nashangaa ugeni wako ghafla ghafla?
Ah, keti nikuelezee.
Ah. Anipasha iliyojiri.
Unaona kaka, yule msichana mpaka nikwambie ile siku,
Eh, yamekusibu nini?
wewe siamini yule msichana ni jini.
Ni jini?
Kweli yule msichana ni jini.
Sasa umegunduaje?
Subiri kidogo. Mbona kama nasikia sauti?
Tom, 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 Vipi? Ah.
Sorry ndugu yangu aliyokusibu.
Asante sana bro.
Ah, mimi niko na wasi. Mpeleke kwa Pastor Chris.
Wewe nawe na pasta wako nini? Hebu mwanzo niletee maji huko. Na ndugu yangu shemeji yako. Kila siku ni yeye na pasta pasta. Hata wakati mwingine naomba tendo nakunyima. Mara huu sijui niko kwa mfungo na hajafanikiwa chochote. Anikera mimi huyu. Sasa mimi ndugu yangu nilikuwa na wazo.
Gani?
Kuna mtaalamu fulani hapo mtaa wa pili anaitwa mtaalamu Kichapo.
Ha?
Sasa cha kufanya tutaongozana mpaka kule. Tuende tuangalie atufanyie maneno, lakini ushemeji yako huu mambo ya pasta, mimi simamini hata kidogo.
Twende zetu basi. Si unamwamini wewe?
Njoo chukue kikombe hemu.
Si uko sawa huyu?
Ah, huyo kila kitu kimepona ndugu yangu. Mimi amenitatulia shida zangu nyingi.
Basi twende zetu.
Sita na hata natoka mtaa wa pili, mtaa wa pili pale ndugu yangu. Usiwe na hofu.
Tumetembea kitambo sana.
Unaona sasa yenyewe ni hapa. Sasa unaona hapa. Unajua ni masiku lakini nakumbuka ile siku nakuja nilipata mlima. Kwa hiyo hapa tutashika hii. Tukishika hii hata nusu kilomita haifiki. Tutakuwa tushafika.
Sawa, twende basi.
Hey, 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 vijana, toeni viatu, toeni viatu. Angalieni mlikotoka. Kujeni mkiwa mnaangalia nyuma. Haya, karibuni, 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 karibuni sana. Kaeni, kujeni mkae. Yeah. Mmejua ujio wenu tokea kitambo. Vijana, karibuni sana Kilingeni. Mmefika hapa,
Shida zenu zote nazitambua na nitawapatia dawa ambazo zitawatuliza shida zenu. Karibuni. Haya, mnaweza mkakaa vizuri mkasongea karibu na mimi. Songea hapo ukae kijana. Usiwe na hofu, usiwe na hofu. Kijana. Wewe ni yule kijana ambaye nilikuwa nakusubiri sana. Shida zako nimezipata sana kwa muda mrefu. Nimegundua wewe kijana ndo yule kijana ambaye alikuwa anasumbuliwa na jini. Ama hujatunukiwa na jini wewe?
Hivyo.
Usiwe na shida. Mimi ndo kiboko ya majini. Mimi au majini hao ni kama wasichana tu kwangu. Hakuna mwenye anaweza kunisumbua hata kidogo. Nitadili na wewe na nitaonyesha hao mpaka hawataweza kukusumbua tena kijana. Umenisikia kijana?
Sawa sawa.
Usiwe na shida kijana. Nitakutatulia shida yako.
Sawa.
Karibu sana kijana.
Mtaalamu, kama unavyotuona.
Tosha kijana. Mimi ujio wenu nimeujua tokea kitambo. Safari hii imeanzia tokea nyumbani kwako, au sio kijana?
Wala kama hujakosea kabisa mtaalamu.
Hata msiwe na shida. Nafahamu yote matatizo yenu. Kimbuluko. Haya. Nitawafanyia tiba vijana. Na huyo jini hatamsumbua tena huyo rafiki yako. Umesikia kijana? Usiwe na shida kijana. Jini mwenyewe ni mdogo kumbe huyu. Jini mwenyewe bado ni mchumba tu. Huyu anaonekana ana tamaa huyu. Huyu hatoshi kwangu huyu. Huyu inaonekana aliletwa duniani na tamaa zake huyu. Lakini kamwe hii dunia ina watawala wake, hawezi kutawala dunia yetu. Acha nimuonyeshe. Kimbuluko. Lete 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 lete. Acha nimuonyeshe sasa. Ametoroka. Acha nimrudishe tena. Amerudi tena huyu. Na jini mwenyewe kumbe hata anaitwa Sofia huyu. Usishtuke kijana. Nimekwambia hawa ni watu ambao nimewazoea na ni watu ambao nadili nao mara kwa mara, maana hawawezi utawala wangu. Usipate tabu kijana, acha nimuonyeshe. Ametoka tena kijana. Huyu hatawezana na utawala wangu kijana. Ai. Na kijana, huyu jini inaonekana alikutamani wewe. Alitaka kuwa mpenzi wako, sio?
Hivyo.
Usipate tabu kijana. Kijana?
Ndio.
Huyu umesema huyu alikukugusa huyu, si ndio?
Tutaonana wakati mwingine, kijana mzuri. Juu muda unaenda.
Sasa dada. Dada. Tu. Ndio.
Hayo ni makosa makubwa sana. Inaonekana aliondoka na mvuke wa jasho lako. Ndio maana kila mahali anakufuatilizia.
Kama nasikia sauti.
Tom, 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 Tom. Vipi? Ah.
Ndio.
Ndio maana yake, kwa sababu huo mvuke wako ndio unamfanya mpaka akiwa mbali anakuona mahali kokote kijana. Ila kwa sababu umekuja hapa, yote yataisha, hata usiwe na shida kijana. Ondoa hofu, uko na mganga kichapo hapa, usipate tabu kijana.
Sawa.
Acha nikuchanganyie dawa kijana hapa. Huyo hatawahi kukufuatilizia tena huyo. Hiyo ni kinga ya kwanza hiyo nimekupea kijana. Hiyo ndio ambayo nimempokonya ile nguvu ya kukuona ukiwa mahali na kuendelea kukufuatilizia kijana. Umenielewa kijana?
Ndio.
Usiwe na shida kijana. Unaona hiyo kinga kijana? Hiyo itakuzuia hiyo jini hatakufikia karibu tena. Lakini kijana, nakupea masharti. Huyo jini kwa sasa hawezi kukufikia karibu wala kukugusa. Ila kijana, huyo najua usiku atakurudia kwa usingizi. Akikuita hakikisha usiitike. Alafu kama uko na vioo nyumbani kwako hakikisha umevifunika, kwa sababu hao majini wanapenda sana kukaa kwenye vioo. Kwa hivyo vioo vyako vyote kwenye nyumba yako hakikisha unavifunika kijana. Masharti yangu ni hayo, ukifuatilia hayo kijana, huyu jini hatakufuatafuata tena kijana. Umenielewa?
Ndio.
Hakikisha unaelewa masharti yangu kijana.
Sawa mtaalamu.
Itakusaidia sana hiyo kijana.
Sawa.
Na fungu langu je?
Ah, kuhusu hilo mtaalamu sijali.
Unajua hapa kuna wazee hapa wanastahili kuzingatiwa. Sasa hiyo si kwa ajili yangu mimi, ila ni kwa ajili ya wale mababu zangu. Ili wakaweze kupata chochote kitu. Asanteni sana vijana, na msisite kuja hapa mkipatwa na shida yoyote vijana.
Asante mtaalamu.
Wakati mwingine mkiwa na shida, karibuni na karibuni tena vijana.
Sawa.
Mimi ndo mganga kichapo. Hapa kwangu hakuna yoyote ambaye anaweza kupata tabu yoyote nikiwa hapa. Mimi ni mganga kichapo, si uchawi, si nini, hata majini kwangu hawawezi. Mimi ni kiboko ya wowote.
Tom, Tom, Tom.
Naam.
Achana na mimi wewe. Achana na maisha yangu kabisa.
Mimi nimekusubiria toka kitambo. Kuna shida kwani?
Achana na maisha yangu wewe.
Tom, twende na. Tom.